Hichi hapa baba, hichi hapa. Jomba kwamba hii ni gari hapa.
Welcome to my city.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
Yaani nimekuja hapa nahangaika kutwa nzima, kwanza umenihangaisha, jua lote limeniishia. Mpaka hapa nakuomba na wewe unaniambia unataka mimi niondoke kwa miguu? Yaani naondokaje? Umenipausha, nimekuja hapa unaniburuza buruza tu kule. Angalia nilivyochafuka. Hebu angalia hivi. Naondokaje hivi mimi kwetu?
Ila sio sana.
Sio sana hivi, hebu niangalie, angalia hizi nywele. Hata mia yako shai kunipa nikanunua hata mafuta hizi nywele. Kwa hiyo weka akili zako umekaa unajua kabisa umefanya kitu cha maana. Yaani umefanya kitu cha maana kabisa. Sasa ndo nimeenjoy nini mimi? Yaani haza yote ambayo umenipa hapo kichochoni bado tu unataka uniondoshe mimi kwa miguu.
Hiyo sio haza, hayo mahaba, hayo ndo mahaba yenyewe ya uswebe. Sasa hizo si ndo emergency, hayo ndo mahaba ya ki-emergency. Wewe tutatafuta siku nyingine tutamalizana, lakini leo hapo wewe mwenyewe umeona mambo, wewe mwenyewe ulikuwa unalialia mtoto mara oh nisaidie uswebe, mara oh uswebe niache. Mwenyewe kana kuonea huruma. Sasa wewe sasa hivi unafika hapa eti sekunde 30, sekunde 30. Wewe unataka tumalize siku.
Milungi mishisha mibange Selemani kujipostisha. Ai Selemani we sele sele. Ai Selemani we sele. Ah. Mbona kama unalana sele? Ah, sele. Unatafuta lawama sele.
Habari, habari.
Oh, sele.
Habari za hapa?
Salama, karibu.
Ah, haleluya. Asante mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ah, samahani kwa usumbufu, nimekuingilia kwenye biashara kidogo.
Ah, bila usumbufu.
Naitwa John Fabian Mfoi, ni mtumishi wa Mungu, nimekuletea habari njema. Sijui unaweza ukanipa dakika chache tukazungumza tafadhali?
Ah, kama ni habari njema basi sawa, njoo tuongelee hata.
Ah, sawa, hamna tatizo.
170,000 imefikaje? Wewe usikwenda shilingi 70,000?
Tulia, tulia. Unaweza ukanitajia namba yako ya simu?
Ah. Unataka kunirushia kwenye simu?
Kwenye simu niondoke na laptop.
Unampa hela ya nini huyu?
Tulia basi bro.
Wewe una hela, ungekuwa ushalipa. Vipi? Au unataka kuendelea kumweka demu wako oda? Namba yangu. Andika tu, sijali. Fanya kabisa 180,000 na ya kutolea.
Sawa.
Una hela wewe. 0766
Rudi hapa.
07 66 41.
Hey, hello baby. Hey, uko wapi? Ehe, kuna kitu nataka nikwambie. Sasa nisikilize kwa makini. Umesikia? Kuna sehemu nipo. Umenielewa? Yaani kuna vitu, yaani tunapata hela sasa hivi za chap chap. Si unanijua mimi mwenyewe mke wako eh? Ehe. Si utakuja na bajaji, si utakuja na nini, utajua mwenyewe ili mradi uwahi. Ehe. Sasa hapa kuna sehemu nimekuja. Kuna TV nakwambia, kuna king'amuzi cha 150,000 kile. Yaani kuna sabufa. Wewe, hebu fanya chapu mpenzi wangu. Sitaki maswali mengi bwana. Unakuja au nifanyeje? Niambie, nitumie mpango mwingine mimi. Nakusikiliza. Mbona unaanza kuniyeyusha bwana? Ehe. Halo. Nijibu basi. Au ndio umeshaenda kuangalia huo mpira? Yaani unajua kabisa tuna njaa hapa nyumbani, lakini unaenda kuangalia mpira, unastarehe hasa? Yaani unanijibu tu sasa kiurahisi urahisi huko unaangalia mpira. Ah.
Weza.
Nitakuchimbua.
Ah, wanzima.
Vipi?
Da, nimezingua mwanangu.
Umezingua?
Nimesahau ofisi.
Ofisi?
Kibegi nimesahau mwanangu.
Sasa mwanangu nawe unazingua. Sasa unasahau ipo ofisi?
Mwanangu si haraka haraka, wewe mwenyewe umekuja nyumbani umenitoa haraka haraka, nimesahau mwanangu.
Haupo makini. Sikiliza, muda bado tunao, wahi chap. Na kusubiria kwa dukani hapo.
Poa, nisikilizie mwanangu, on time tu hapo.
Kwa nini dukani hapo babu?
Nisamehe kwa usumbufu wa muda mchache ambao nimependa kuutumia siku ya leo.
Salama salama.
Kwa majina yangu naitwa John Fabian Mfoi, nimetokea usharika wa Kaskazini. Nimekuja hapa Soweto kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu, kwa ajili ya kuwakomboa watu wa Soweto. Nikaona si vibaya nikaanzia hapa, maana wito wangu ni kuja kuwakomboa vijana, kama ambavyo Biblia Takatifu inasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja zile siku mbaya, ukawa hunasema huna furaha katika haya. Mtumishi wa Mungu, neno la Mungu limekufikia, hasa kwa kipindi hichi ambacho dunia imefika mwisho. Dunia imefika wakati wa watu wengi wanatakiwa na Bwana, hasa kijana kama wewe unatakiwa umrudie muumba wako, na nimeona si vibaya wewe nikakupa maneno ambayo yanaweza yakasababisha ukaweza kusimama, ukaweza kumpokea Bwana kuwa mwokozi na maisha yako.
Nakuelewa mtumishi.
Yaani mimi nikae nilielie nalia kwa ajili ya huo ujinga. Mimi hata yani hujanipelekesha kwa chochote, hujanipa kitu chochote ambacho nikasema labda nimefaidi au nimeenjoy. Hata maji sijaomba. Sasa ndio umenifanyia nini?
Sasa maji ulitaka uombe hapa hapa kichochoroni, maji ulitaka uombe na mimi nimekupelekea show. Hizo show za mwanzoni mwanzoni. Hapo nilikuletea. Yaani hapo ndo nilikuwa naanza anza, sema tu ndo kwa sababu tulikuwa na ofu ofu zile ofu ofu, si unajua mambo haya. Mambo haya vichochoroni sio unajua ofu ofu kidogo. Sasa ulitaka ni nani wewe ungetoka?
Hauna uzima wowote. Yaani sijaona kitu chochote ambacho umekifanya cha maana.
Kwani uzima gani unaongelea?
Uzima wowote wewe hauna, sio mzima.
Uzima wa milele?
Hauna hata uzima wenyewe milele pia hauna. Wewe unajiona uko sawa?
Kwa hiyo umezamiria kunitukana. Ha?
Huu ndo wakati ambao sasa unatakiwa mkumbuke muumba wako. Una familia hapa Soweto?
Hapana.
Una wazazi Soweto?
Hapana.
Unaona biashara ulionayo, huenda wanatumia nguvu, lakini mashetani, lakini mapepo usiku yanakuja kujibaragaza. Lakini sasa nimefika kukuletea neno la kweli. Lile shimo walilokuchimbia wanadumbukia wenyewe. Kila kaburi na mashimo waliokuchimbia watazikwa wao.
Na kila mitego watategwa wao. Maana kwenye Biblia imeandikwa ya kwamba mkumbukeni Muumba. Lakini si hivyo tu, ikasema nimewapa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na mwananyoka na nguvu za yule adui. Sijui unanielewa mtumishi?
Nakuelewa.
Wakati ni sasa, wakati ni huu. Hebu tusome kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Nao unasema Mungu huwapiga wenye kiburi. Mungu huwapiga wenye kiburi, na watu wenye kiburi ni kama wapa Soweto, lakini huwapa wenye unyenyekevu neema. Yaani Mungu anawapiga wenye kiburi na kuwapa wenye unyenyekevu neema. Wenye neema ni kina nani? Ni mimi na wewe.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
Mwisho wa Mungu.
Karibu. Amina, amina.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, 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 Sowe, Soweto.
Wewe. Vipi?
Safi.
Sasa sikia sasa. Mbona nilivyokuona na shida namba yako kinoma niandikia.
Sina simu.
Una simu vipi wewe? Andika namba yako hapa.
Sina simu.
Hivi unafikiri mimi ni mwizi au?
Hamna, mbona unajishuku?
Mimi sina hata shida ya kukuibia. Mimi niko na shida namba yako tu.
Kwanza si mtu wake Maria.
Twake Maria vipi wewe? Maria ndo nani kwanza? Unazingua.
Naenda kumwambia Maria.
Sikia sasa. Usiende kumwambia Maria chochote.
Naenda kumwambia.
Utaharibu unajua.
Naenda kumwambia.
Unazingua.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
Naenda kumwambia Maria.
Matusi gani bwana, sina kwambia ukweli. Kwani hapo kilichotokea mwenyewe hujakuwepo? Kwani nasema uongo hapo?
Sasa kama ulikuwa hutaki si ungesema. Ndio uje kunizalisha zalisha.
Na hata watoto wenyewe nadhani sio hata wa kwako.
Watoto gani? Wewe muone kabisa yule nani yule mtoto mwenyewe kama ukitembea kama tunafana kama yai. Mtoto kila nikipita kabisa, wewe mtoto uswege, mtoto uswege huyo, mtoto uswege.
Umefanana naye wapi bwana? Muulize vizuri mama yake, mtoto wa kwako yule.
Aro kumbe umezamiria kunitukana sasa.
Nakaa hapa tunacholeshana tu muda wote, unakuja mimi unaniburuza buruza afu mna cha maana chochote ambacho nafanya.
Sasa we kama ndio umezamiria masuala matusi basi mimi naona endelea na mambo yako. Na ndo naondoka, endelea kutukana hivi.
Una la maana lolote afu na kazi ya kujishaua tu. Wewe sijui ni feko feko umenitoa huko mimi nahangaika jua lote linanipaukia. Una cha maana ulichonipa na kazi tu ya kunifubaza.
Endelea kutukana.
Nenda bwana huko. Mimi narudije hivi sasa jamani? Yaani nimekuja sijapata kitu chochote, sijapata hela, sijapata hata mapenzi yenyewe sijaenjoy. Sasa ndo yaani unakutana na jitu unasema hili jitu la maana limevaa vizuri limependeza, unasema kabisa mwanaume si huyu kabisa. Kumbe hana chochote, yaani hata mia inamshinda. Sasa hivi viki mimi narudije hivi kweli hivi mtaani? Naonekana hivi, sinaonekana kama chizi hivi. Ah. Kuna wanaume wengine hawana hata maana. Mtu sura hana, rangi hana, basi hata mapenzi yenyewe basi uwe nayo, lakini hata mapenzi nayo pia huna. Sasa wewe una nini duniani? Yaani hata kama ndo kudhalilika, yani sio kwa huku. Viki mimi hata sijafikia hatua hii jamani. Ah.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, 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 Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody.
Yaani mpaka Kakijasho kinanitoka. Sija nikakuta kwanza nipigie rafiki yangu, shoga yangu.
Nalo saizi kwanza kupigana pigana msimu. Unasemaje?
Mimi sitaki maneno mengi wala sina story. Kuna swali nataka nikuulize. Hivi huyu shemeji yako una uhakika anaweza akanioa kweli?
Ah, bwana we, mimi sasa hivi cha kukushauri kuhusiana na bwana wako mimi sijui hata nikushauri nini. Wewe bwana wako mwenyewe kwanza nimeongea naye, ananiambia wewe sijui kwanza wewe mlevi hawezi kumuoa mwanamke ambaye mlevi. Kwa hiyo yani wewe bwana wako anataka wewe uache ulevi ndio akuoe.
Kwa hiyo mimi mlevi hawezi kunioa. Na yeye anavyoendaga kuangalia mpira huko mpaka saa 8 za usiku. Mimi nalala mlango wazi, namwachia mlango wazi, anarudi saa 8 za usiku. Saa nyingine anakurudi hata sijamuona amerudi saa ngapi, na ushtukia tu mtu yuko kitandani. Ukiuliza nini? Mpira.
Sasa kama wewe huwezi kuacha ulevi basi ndo ndoa huna shoga yangu. Kae hapo utulie. Usubiri uzalishwe utulie. Kasema hawezi kumuoa mwanamke ambaye mlevi.
Asante shoga yangu kwa maji. Hii sasa mimi nataka nikuulize kitu. Maneno hayo kakwambia yeye au wewe ndo unajiongeza?
Hapo tena sasa mtajijua wenyewe kama mtashauriana yeye sijui aache mpira ndo akuoe wewe au wewe uache pombe. Yaani yeye mtajijua wenyewe. Mimi tena hapo tena hayanihusu tena, msinichanganye kabisa na mambo yenu. Nimeshavurugwa na mambo yangu.
Halo? Viki? Jamani.
Ni kweli mtumishi, unapitia hali ngumu,
Amina.
hata usingizi ambao unaokutana nao sio wewe. Hiyo ndio roho ya kiburi ambayo imesemwa hapa. Pambana ushindane na hiyo roho mtumishi. Je, unaamini ya kwamba Mungu yupo?
Ndiyo, naamini.
Unaamini ya kwamba siku moja tukifa tutaenda kulakiwa mbinguni kwa Bwana?
Naamini.
Naye Petro alimuuliza Bwana, tunakuungana na wewe hivi tutapata nini? Yesu Kristo mwana wa simba la kabila la Yuda akamjibu kishujaa, utavuna 100% duniani na uzima wa milele.
Amen.
Hakuishia tu na uzima, alimaanisha na uzima wa milele. Ina maana Biblia imesema tutavitawala vitu vyote, vitakuwa ni vya kwetu. Ndio hivyo ambavyo tutavivuna 100%. Baada ya kuvitawala kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho tutakutana navyo tena na tutaenda kutawala uzima wa milele. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Je, upo tayari kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako? Basi kama unaamini, ninaona moyo wako wa unyenyekevu, ninaona moyo wako wa kumtumikia Mungu, ninaona moyo wako wa utoaji, na ndo wakati sahihi wa kwenda kumtumikia Mungu. Ninaomba ukubali kumpokea Bwana kuwa na mwokozi wa maisha yako. Kama unaamini kwenye vyote hivyo, basi kiri kutoka ndani, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Naomba upige magoti. Yes, asante. Nyanyua mikono yako juu, umtumikie Bwana, uende ukapokee baraka zako. Haleluya, asante Jehova. Utafuata maneno nitakaye kuongoza. Sema: Baba, kwa jina la Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu,
mimi mtumishi wako
mimi mtoto wako nipo mbele zako.
niko mbele zako, naomba msamaha.
Kwa sasa yani wewe tumepanga kabisa unalala, alafu sasa hivi ndo unaniambia unataka kuondoka kweli, ndo nini sasa?
Mwenzangu mimi hata siwezi kulala. Nyumbani kuna issue imetokea, kwa hiyo lazima niwahi. Nipigie simu sasa hivi.
Wewe kila siku unakuwaga na sababu, kila tukipanga unakuwa na sababu, yani hata ni angalau hata ningekuwa tayari hata nishajua hata ladha yake.
Kwani mimi si nipo? Kwani naenda kufa?
Kuwepo sawa.
Si nitarudi hata kesho. Kwanza kesho sina kazi nyingi nyumbani.
Kesho haijawahi kufika, ikifika kesho utaniambia kesho, ikifika kesho utaniambia kesho. Kwani unashindwa kumpigia hata shoga yako huko nyumbani akaenda kusolve hiyo tatizo?
Yaani shoga yangu akasolve tatizo la nyumbani kwetu. Shoga ni shoga, mimi ni mimi.
Unajua mimi nilikuwa nimejiandaa kabisa leo uswege, nikajua yani angalau na mimi kidogo atanikoma leo mtaani, mambo fulani hivi, afu unakuja kunani mtoto.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
I know the time, oh.
Vipi?
Poa, shikamoo.
Tukiwa katika watu wengi, mimi ndo kaka, ila tukiwa wawili hivi mimi na wewe, haina haja ya shikamoo. Mambo vipi mpenzi? Safi. Unajua enzi zile sisi tunakuwa, bibi zetu walikuwa wanatuhadisia tu story fulani vitu hadithi twa sungura na fisi. Nadhani hata wewe ushakuvisikia sikia. Lakini leo nina hadithi moja hivi nzuri ya sungura na fisi. Kulikuwa kipindi cha kulima kulima nini, kuandaandaa mashamba. Sungura akamwambia rafiki yake, bwana fisi, na sasa hivi tulime pamoja, shamba la pamoja. Basi bwana, walivyolima shamba la pamoja wakawa wamelima mahindi. Sungura akamwambiaje fisi, bwana, mazao utakayoyapata mimi nitavuna mazao ya juu yanayoonekana, wewe utavuna mazao ya chini ambayo hayaonekani, ambayo ni mizizi. Fisi akafikiria akasema sawa, akakubaliana. Kweli bwana, wamelima mahindi, wamelima. Baada ya mahindi kukua, yamestawi, sungura akavuna mahindi yote. Fisi akawa anasubiria mahindi yakauke nini aje avune nini mizizi. Basi bwana, baada ya nani kweli ilipokauka, fisi kaenda kuanza kung'oa mahindi aliyavune mizizi. Akakutana na mizizi tu mitupu, hamna chochote. Fisi akakaa akasema, da, sungura ameniweza.
Sasa kwa wewe naye anajiona na kitu kwa kile kibemia chake. Yaani kaniburudisha nini? Mimi nimetoka huko muda wote hata kuenjoy kwenye sija enjoy. Sasa nisilie nini? Nimekaa pale napoteza muda wangu, mtu muda wote unatoka toka mijesho, huna hata cha maana ulichonifanyia. Ha? Mtu muda wote unakaa unalia.
Sasa hizi
Ha! Senede.
Viki,
Eh. Karibu.
asante. Yani kwa ghafla ghafla nimeshindwa hata kukufahamu.
Hujanifahamu kwa sababu gani?
Si umepaka kama yule sijui manini usoni.
Ah, kwa ajili ya hichi kitu ambacho nimepaka huku. Nilijua tu huwezi ukanifahamu. Hata mtu yeyote akija tu haraka haraka hawezi kunijua kwa sababu ya hichi kitu nilichokipaka. Hichi kitu kwanza unajua jina lake kinaitwaje? Hichi kitu kinaitwa spring. Hichi kitu sasa kazi yake, yani ngozi inakuwa inanyurutika, yani inakuwa inawaka, inavutika. Yani mtu hata akikuangalia anaweza kusema wewe binti mdogo ndo kwanza mchanga unazaliwa ama inakuwaje? Kinapotokea sasa, unajua kinatokea wapi? Kimepanda ndege. Kimepanda ndege mpaka kimekuja kufika hapa Soweto. Kimetoka huko India. India sio kimepitia, sio Japani, sio kimepitia. Yaani mpaka kimekuja kufika hapa. Mpaka kama hivi unavyoniona. Yaani ukiniangalia lazima ushangae. Yaani wewe mwenyewe unaona jinsi ulivyoshangaa. Hujanijua kwa haraka haraka. Watoto wa Soweto, yaani Soweto nzima hapa hawezi kununua kitu kama hichi. Ninacho mimi peke yangu. Hamna anaweza kukimiliki. Peke yangu ndio maana unaona nanawiri nang'aa. Mimi sipaki hivi vitu. Unajua watoto wa Soweto huko wanapaka nini? Wanapaka vidude vyao hivi, wanachanganya sio vimiogo, sio magimbi, sio wanavichanganya viparachichi wanapaka. Ndio maana ngozi zao zinakuwa zina makovu, sasa ngozi mbaya. Ndio maana natamba Viki peke yangu Soweto, ananijua Soweto nzima Viki ni nani.
Ko msimu uliofuata ulikuwa wa njaa nini, kiangazi, kwa fisi akahamia tena kuomba chakula kwa nani? Kwa sungura. Sijui unanipata hapo. Basi wamekaa, sungura akamwambia, bwana, hizi njaa zitatua. Akamwambia, wewe ulinidanganya. Akasema mimi sijakudanganya. Mwaka huu labda mazao hayajatoka sana mahindi kwa chini, lakini waga watu wanavuna. Kama basi mwakani tulime wote pamoja. Fisi akasema kweli? Akasema basi sasa hivi tukilima, mimi navuna mazao yanaonekana juu, wewe utavuna ambao hayaonekani chini.
Sungura akakaa akajifikiria akasema sawa, mimi nimekubali. Basi tulime viazi. Viazi vitamu hivi. Sasa unavijua ambao wanapika pika futari mwezi wa Ramadhani. Basi fisi akasema sawa. Basi msimu ukafika kama kawaida, wakaandaa mashamba wakalima viazi. Baada ya kulima viazi nini, vikaa nani kukua kua nini majani, fisi akamwambia navuna sasa mimi mazao yangu. Sema sawa. Fisi akavuna majani yale ya juu. Afu sungura akaja akavuna viazi chini. Akaenda akatia store. Msimu wa njaa ulipokuja, fisi akaanza kulia tena njaa. Sasa kwa haraka haraka hapo, wewe unavyoona kati ya fisi na sungura nani mwenye akili?
Sungura.
Sungura, eh? Safi. Sasa hapo hapo nikikuuliza swali hapa Soweto hapa, unavyoona mtu mwenye akili kama za sungura ni nani?
Na ndo naishi hapa eh?
Naishi hapa. Umepajuaje kwani hapa?
Sio muhimu sana lakini Viki umepungua sana.
Wewe acha tu, ndio hivyo. Maisha yenyewe yamekuwa magumu. Hivi vitu vyenyewe hata uguso unavyoona nimepaka. Nimefanya kwenda kuomba kwa majirani. Yaani hapo kwenyewe naomba wananifungia milango, wengine wananipa kwa masimango. Mimi wakupaka vitu hivi hivi kweli, hivi vitu vya 750. Watu wananisimanga tena wananipa kwa masimango. Oh, si vitu vyangu si vikiharibika si nini. Mimi vya kupaka hivi kweli vitu vimekaa hivi, vimekaa vibaya, vimesimama usoni kama machokaa. Angalia sasa hivi ninavyozidi kupauka. Yaani nimepauka, ngozi yangu hata haieleweki, ngozi inasinyaa kama ya mzee nimekuwa. Ila yote kwa sababu yako umeondoka, umeniacha hapa nahangaika, jua lote linaniwakia. Yaani hata hivyo vipoda vyenyewe ninavyovipaka, ona vipoda vyenyewe vyote vinanichuruzika kweli. Viki mimi mtaani nimekuwa gumzo, Soweto nzima wananisimanga.
Hichi hapa baba, hichi hapa. Jomba kwamba hii ni gari hapa.
Soweto, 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 we, Soweto, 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 we, Soweto.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So what? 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 Anadanga danga danga ila pate uhai. Anakaba kaba kaba